Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwanza tuna dakika 10. Mimi naomba nisikilizwe katika hizi dakika 10, lakini kwa heshima, kwa sababu ya umri wangu nitaanza na maneno ya Baba Askofu hapa aliposimama mwanzoni, alisema mtu yoyote anayemkataa Muhammad huyo sio msomi. Alisema katika ufunguzi wake, nafikiri baba unayakumbuka hayo. Alitamka maneno hayo kwenye kinywa chake. Kwa hivyo asubuhi tushajua wasiosoma ni kina nani katika mkutano huu kwa kauli ya askofu wetu hapa. Na hao maaskofu hawa watu wana theolojia hawa, wasemi uongo hawa. Leo wamesema wanamkataa Muhammad hawajasoma, na tulikuwa tunasubiri muda watakaokuja kumkataa Muhammad kina nani. Kwa hiyo wale mbuki kipeuo cha tatu tumewaona hapa kwa maneno ya askofu ambao hawajasoma. Hilo la kwanza. La pili, kuna vitu huwa vinatia unyonge sana kwenye mijadala. Jamaa yangu anasema yeye anataka kumfuata Yesu, hataki kumfuata Muhammad kwa sababu Muhammad kaongopa. La kwanza hiyo. Sasa mimi nataka niende haraka haraka. Katika Biblia kuna maandiko yafuatayo na yanukuu, kwa sababu hakuna Mkristo atakayekataa. La kwanza, Wakristo wote hapa wanaamini Yesu alikamatwa akawekwa msalabani. Lakini Yesu huyo huyo katika Injili ya Yohana sura ya 5 anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Sasa kama mtanitafuta wala hamtaniona, mbona walimuona wakamkamata wakamweka msalabani na mnaamini aliongopa? Kama hilo halitoshi, lingine Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia hakuniacha peke yangu hata kwa saa moja. Kuna Mkristo analikataa hilo? Sasa kama Mungu hakumwacha hata kwa saa moja, msalabani anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kaongopa. Kwa hiyo habari za uongo, basi hakuna gwiji la kuongopa kwenye Biblia kama Yesu. Hiyo tunakwenda na mnavyotaka. Naacha hapo. Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni kule mtamkuta mtu ana punda, mwambieni mwalimu anamtaka huyo punda, nileteeni hapa afu baadaye nitamrudishia. Wanafunzi wakamchukua yule punda. Akitokea Mkristo leo akinionyesha Yesu, yes, aya Yesu karudisha yule punda kwa mwenyewe, mimi nakuwa Mkristo hapa. Aliiba punda na hajarudisha mpaka leo, mwizi. Aje Mkristo atoe aya Yesu alimrudisha yule punda, mimi nitaingia katika Ukristo hapa ukumbini leo. Kaiba punda alafu kapotea naye mpaka leo hajarudisha kwa mwenyewe. Haya, tumfuate mwizi, wizi wa kuaminiwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiyo hapana. Alafu anasema Muhammadi kamkunjia uso kipofu, kamkunjia uso kipofu. Kwanza hili swala la Muhammad kwenye Korani yake, Mungu anamuonya, wewe Muhammad, mbona unamkunjia uso kipofu? Hii ni ishara kwamba huyu mtu ni mkweli. Hivi nani anaweza kuandika kitabu hapa alafu ajikanyage mwenyewe au ajikosoe mwenyewe, ajiseme mwenyewe? Na nyinyi Wakristo mnavyopenda sifa nyie. Nani ataandika kitabu hapa alafu katika makosa anayofanya mwenyewe aanze kujikosoa? Hii ni ishara ya ukweli wa Mtume Muhammad kwamba maneno haya sio ya kwake, ni ya Mungu. Ndio maana linapotokea kosa kama binadamu, Mungu anamkataza, anamwambia mbona unaharamisha nilivyohalalisha? Mtume anarudi katika mstari, kwa sababu yeye ni mtu tu. Wewe mnamkunjia uso kipofu. Sasa kama swala la kuonea walemavu, basi Biblia ndio inaongoza. Sikia hiyo 21:9 Walawi
21:9 Mambo ya Walawi.
16, 21:16 Walawi.
21:16 Mambo ya Walawi.
Changamka kidogo.
Inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa
Inasemaje? Mungu anamwambia Musa na nani?
na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yoyote
Mwambieje? Mungu anamwambia Musa amwambie Haruni, amwambie mtu yoyote yule
wa kizazi chako wewe,
wa kizazi chako wewe,
katika vizazi vyao, aliye na kilema
katika vizazi vyao, mwenye kilema
asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake,
asikaribie katika nyumba ya Mungu. Kilema. Biblia hiyo, Mungu anamwambia Musa marufuku kilema yoyote kuja. Hawa vilema wanajisikiaje wakiona? Tena huyu ndio Mungu mwenyewe anasema tena, mpaka vilema vyenyewe vikatajwa, vingine vya aibu Mungu kavitaja. Endelea.
kwa kuwa Kwa kuwa mtu awe yoyote aliye na kilema
Ndiyo. Mtu aliye na kilema
hatakubaliwa.
Hatakubaliwa. Ehe.
Mtu kipofu au kiwete,
Kipofu, kipofu marufuku kwenda kanisani, kiwete marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au mtu aliye na pua iliyoharibika,
Mtu akiwa na pua imeoza marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili,
Ukiwa na vidole sita marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au mtu aliyevunjika mguu,
Mtu aliyevunjika mguu marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au aliyevunjika mkono,
Mtu aliyevunjika mkono marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au aliye na kijongo,
Au ukiwa na kibiongo marufuku kwenda kanisani. Maliza.
au aliye kibeti,
Au aliye na kibeti marufuku kwenda kanisani. Maliza.
au aliye na kilema,
Au aliye na kilema marufuku. Maliza.
au aliye na kilema cha jichoni, au aliye na upele, au mwenye bubu, au aliyevunjika
Ehe. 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 Au nini?
mapumbu.
Au kimevunjika mapumbu marufuku kwenda kanisani. Wewe kama ushawahi kufanyiwa operation ya ngirimaji tezi dume, wewe kaa nyumbani kwako usiende kanisani. Ushachanwa chano maana nini? Hakuna kwenda kanisani. Biblia hiyo. Sasa mimi nataka kuyafanya haya mambo kuwa mepesi. Naomba hivi, Yesu yupo, Muhammad yupo. Hawa wenyewe wanatakiwa waseme, si tusiwasemee. Ama sivyo jamani? Dakika ni chache sana, lakini nataka nimuulize Mwenyezi Mungu kupitia katika Qur'an juu ya Muhammad. Hoja ni kufuata, sio kuamini. Mungu anasemaje? 3:31 Qur'ani. Sisi tunatakiwa kumfuata nani? Twende haraka haraka. 3:31 Qur'ani. Soma haraka haraka.
3:31 Qur'ani. Baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
basi nifuateni.
Muhammad kamaliza. Tunatakiwa tumfuate nani? Tunatakiwa tumfuate nani? Uzuri wa kumfuata Muhammad, mimi ni mtu mweusi, natamba kumfuata Muhammad kwa sababu nina uhakika katika bunge, katika mawaziri wa Muhammad kuna mtu anaitwa Bilali, mweusi kama mimi. Sasa nyinyi mnaoshoboka kwa Yesu, leo mtakuja kutuonyesha swahaba wa Yesu mweusi ili awe mwakilishi wenu kwa Yesu, mpaka nyinyi mnamfuata. Nani katika wale 12 alikuwa na ngozi kama za kwenu? Wewe si Mkikuyu? Nani alikuwa na ngozi kama ya kwako? Mimi leo namfuata Muhammad. Mtu akiniuliza anayekuwakilisha kwa Muhammad nani, nasema Bilal. Alikuwa mweusi kama mimi na alikuwa anatoa adhana, mtume anaenda mbele kuswalisha. Nao uwakilishi wangu kwa mtume. Leo nyinyi mnamfuata Yesu. Nani anayewawakilisha kwa Yesu mwenye ngozi na rangi kama yenu? Nani kama mjauvagaa mkenge? Sasa Yesu mwenyewe ashasema hapa kuambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Mimi nataka nimuulize Yesu au niulize Biblia. Kuna hao Wakristo hawa wanatubu, wanasali. Hivi toba yako wewe Yesu na msamaha wako unawahusu hawa wa Kenya, hawa wa Tanzania? Yesu anajibu katika 5:31 Matendo kupitia kwa wanafunzi wake.
Matendo ya Mitume 5:31
Inasemaje?
inasema hivi: mtu huyo
Ehe. Mtu huyo Yesu, mtu huyo Yesu
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Ehe.
awe mkuu na mwokozi,
Awe mkuu na mwokozi. Ehe.
awape Waisraeli,
Awape Waisraeli, awape Waisraeli toba, toba na msamaha wa dhambi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Wewe usiyekuwa Mwisraeli unapata kwa nani? Ndio njoo kwa Muhammad sasa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.